Usipofanya kwa bidii, kuna vitu utavikosa, kuna vitu hautafikia viwango ambavyo Mungu anataka ufanye. Unaweza ukasema hii mistari imekuwaje? Hii mistari inadondoka haraka kweli kichwani kwangu. Wacha nikupe na huu mstari mwingine utakusaidia. Tunapozungumza bidii, ujue kwamba ni kitu ambacho Mungu anakitamani na anakithamini kuliko maelezo. Ninataka nikuonyeshe lilo neno bidii anaposema fanya kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo. Maana yake ni nini? Anamaanisha vitu kadhaa kule ndani. Sasa nimeenda kwenye Mithali, tumeona namna anavyosema na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Nilikuwa nawinda lile neno kwa bidii, anasema wataniona. Kwa hiyo kuna wakati ili kumwona Mungu tunahitaji bidii. Sasa nirudi kwenye mtindo wa sadaka. Kuna wakati ili sadaka zetu ziuguse moyo wa Mungu zinahitajika kutolewa kwa kumaanisha, kwa maana ya bidii. Sasa angalia kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia 18 mstari wa kwanza Luka, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu lile neno siku zote. Biblia yako kama imeandika neno siku zote, ndilo tafsiri ya neno la Mithali bidii, la Wakolosai kwa moyo. Kwa hiyo anaposema kwa bidii, maana yake ni siku zote. Anasema wala wasikate tamaa. Kinyume cha bidii ni kukata tamaa. Kwa hiyo mtu anayekosa bidii ndani ya moyo, ndani yake kuna